Mtazamaji wa Manara TV, nipo na mchezaji bora wa mchezo wa leo, mchezaji huyu Nanga. Kwanza hongera kwa kuwa mchezaji bora wa mchezo wa leo.
Shukrani sana.
Nini siri ya wewe kufanya vizuri katika mchezo wa leo, hatimaye kuchaguliwa kuwa mchezaji bora wa NBC katika mchezo wa leo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifanya nimekuwa man of the match.
Ndio.
Siri kubwa ni kusikiliza maelekezo ya mwalimu, ushirikiano wa wachezaji wenyewe tunapokuwa uwanjani, ndio imepelekea mimi kuwa man of the match katika mchezo wa leo.
Mwalimu aliwaambia nini? Mmeenda katika vyumba vya kubadilishia nguo half time mpaka mnavorudi, nini ambacho mwalimu aliwaambia kabla ya kurejea uwanjani katika kipindi cha pili?
Tumaliza dakika 45 za kwanza, tunaenda kucheza dakika 45 za mwisho. Mechi haijaisha. Cha msingi tuongeze umakini zaidi ya kipindi cha kwanza, maana wakija watakuja na nguvu kubwa, watahitaji kupush ili wapate matokeo. Kwa hiyo tunahitaji kuwa makini kuliko mchezo ulivyoanza, ili tusifungwe, tuzidi kupambana, haina kuchoka. Haina kuchoka. Tusikilizane wenyewe kwa wenyewe, tukumbushane majukumu, ndio yote inasaidia.
Naam, pengine tuliona Young Africans kwenye mchezo huu watakuja kufanya vitu vikubwa kwa namna ya kumiliki mpira na nini, lakini hivyo vitu ni kama mliweza kuvimudu na kuweza kuvifanya kwa ukubwa wa kiasi kikubwa zaidi. Pengine siri ilikuwa ni nini kuelekea kwenye mchezo huu?
Mimi nadhani siri ni moja. Tumesikiliza maelekezo ya mwalimu alichokuwa anakitaka. Alichokuwa anakitaka tumekifanyia kazi. Wenyewe kwa wenyewe wachezaji tulikuwa tunaambizana ni mchezo mkubwa, ni mchezo ambao hauhitaji kufanya makosa. Unapofanya makosa, timu kama Yanga ina kila mchezaji anaweza kukuadhibu. Kwa hiyo kikubwa tumesikiliza maelekezo ya mwalimu, tumesikiliza nini alichokuwa anataka, ndio imetusaidia ile.
Pengine Young Africans walikwama wapi hii leo? Kuna namna ambavyo mliwamiliki, walikwama wapi hii leo?
Hawajakwama. Sisi Mungu tukatusaidia, tumefuata maelekezo, tumekuwa na mechi nzuri, tumefanya marking iliyokuwa nzuri, tumeziba space, ndio kilichokufanya wakakosa matokeo, lakini sio kwamba wamekwama. Hapana, hawajapata nafasi za kuscore.
Mlipata mianya mingi sana kwenye namna ya kutumia nafasi ambazo ni changamoto ambazo walikuwa wanazifanya kwa maana kutengeneza makosa, na kama mwalimu ambao walizungumza Young Africans ni timu bora na wataenda kutumia makosa ambayo wanafanya. Mlipata nafasi nyingi kwa makosa yao, lakini mlishindwa kutumia nafasi.
Mimi nadhani tutarekebisha. Tutarekebisha. Mwalimu naye kama unajua unapocheza hata kama unafanya vizuri lazima utakuwa na mistake. Na mwalimu ndo mtu ambaye anaona, ndo maana anatufundisha. Kwa hiyo nadhani kila kilichotokea kizuri tutazidi kuboresha. Kama kuna mapungufu aliyoyaona tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi tufanyie kazi ili mchezo unaokuja tuwe bora zaidi ya leo.
Yes, nangu umepiga sana, unapata tuzo ya man of the match na ni upcoming kwenye ligi ya kandanda Tanzania bara na umeonyesha ubora mkubwa sana dhidi ya Young Africans. Unadhani kwa kile ambacho umekifanya leo, macho ya watu wengi sana yamekutazama, kipi ambacho unapaswa kukiongeza zaidi ili uwe bora?
Nachopaswa kwanza nitakuwa nizingatie mazoezi, nizingatie mwalimu anachotaka kutoka kwangu, maana ndo msimu wa kwanza nimekuja kucheza ligi kuu. Kocha Amadi kaniona kaniamini. Kwa hiyo nitakuwa namsikiliza pia ni mshauri wangu, nitakuwa namsikiliza anachotaka kutoka kwangu, maana ndo ananijua na ndo ameniamini hadi sasa hivi nilipo hapa.
Tuzo hii kwako sasa ina
Ugumu huko ni mchezo ambao unahitaji muda wote uwe makini, uwe proper kwenye kukaba. Kwa hiyo kuna ugumu wake, muda wote utakuwa active tofauti na mechi zingine. Yanga ni timu ambayo ukifanya kosa moja anakuadhibu.
Okay. Pressure ilikuwaje kama mchezaji kipindi cha kwanza kinaisha mjaruhusu goli, kipindi cha pili pia mkaweza kumaintain?
Pressure ipo, maana ni mchezo mkubwa na ni mchezo ambao leo tulikuwa tunahitaji kupata pointi 3 au 1. Kwa hiyo ilikuwa inasaidia kupush. Yaani haina uoga, ilikuwa inatusaidia tu kufuata maelekezo ya mwalimu, ushirikiano wa wachezaji ndio kilichokuwa kinatusaidia kupambana leo.
Umekuwa mchezaji bora, lakini mwisho wa siku JKT nafasi yenu si nzuri sana. Kitu kama hiki kitawaongezea morali kiasi gani kuelekea mechi za usoni?
Mungu azidi kutuongoza, tuzidi kumsikiliza mwalimu ili tuwe bora mechi inayokuja.
Bwana, shukrani.
Shukrani sana.